Malesa nimemkuta.
Malesa ametoka.
Na wewe ni nani?
Mimi ni mchumba wake.
Mchumba wake? Sawa.
Kwani wewe ni nani?
Usijali, utanijua tu. Kwa hiyo Malesa, umeanza kuletea wanawake humu ndani? Wewe kwa nini ufadhiliki wewe? Ina maana maisha yote niliyokutengenezea ni bure. Wema wangu wote hauonekani, umefutika. Umesahau nilipokutoa, si ndio? Nilikutoa kwenye maisha magumu mpaka nikakufikisha ulipofika. Leo hii ndio fadhila unaonilipa. Nimekutoa kwenye maisha magumu mpaka kufika hapo ulipofikia. Mtoto wangu mwenyewe niliyemzaa kumtoa tumboni mwangu, nagombana naye kila siku kwa ajili yako wewe. Na sio yeye tu, mpaka baadhi ya watu na majirani wanajua mimi na yeye tuna mahusiano. Lakini navumilia maneno yao na kashifa zao zote, ili mradi wewe uwe na furaha na uwe na amani. Lakini fadhila yako unayonilipa ndio hii hapa. Sasa basi, nakupa nafasi hizi mbili uchague mojawapo. Aidha umchague huyo binti au nichague mimi. Malesa, naomba umwambie ukweli ubinti, mimi ni nani kwako?
Tutu tulilulu na na na. We dada ukinipenda umejiumiza. Wewe dada ukinipa moyo wako unajiumiza. Napenda mi mama. Oh, na na. Najua kupenda.
Utakiwa usuke msuko mpya. Sikia? Eh? Nikusuke na kufunge. Nzuri hiyo. Toto, ngoja nikusuke manake. Nikusuke? Eh? Haya. Utakusukwa ndo hivyo hivyo. Maana mimi si unajua mtoto wa kiume. Nataka nikusuke msuko gani sijui. Ya, umo umo. Utakaosuka ndo huo.
Baba mlezi, naona ushapata kazi ya kufanya sasa hivi. Kutwa humu humu ndani tu mnasukana, si ndio? Na vipi hicho kitenge changu? Na nikakuruhusu mvalishe?
Mke wangu, kwani vibaya kumvalisha hichi kitenge? Manake nimeamka asubuhi nguo zake ni chafu. Toka nimeokote nguo zake hajabadilisha kabisa. Manake nimeamua tu nizichukue niweze kuzifua. Nimezianika kule. Kwa hiyo nimechukua hichi kitenge ili niweze kumstiri tu.
Huo muda uliofikiria kuchukua kitenge changu mstiri, ungeenda kutafuta kazi ili umnunulie nguo za kumstiri. Yaani kutwa tu mnakaa una kazi ya kufua eti nilikuwa nafua nguo zake.
Eh? Mtakula kufua? Mtakula kwa kusukana hapo?
Hivi mke wangu, mbona unapenda sana kunisema kuhusu masuala mimi kukosa kazi? Ina maana kukosa kwangu kazi ndio ninyanyase kiasi hiki? Mimi mbona wakati nina kazi nilikuwa nazingatia kila kitu humu ndani. Na alafu isitoshe huyu mtoto mwenyewe ambaye unamsema hana hatia yoyote ile. Na vile vile leo ndio siku ambayo itakiwa niweze kumpeleka kwa ustadhi ili niweze kupata solution ya kuweza kumrudisha kwa wazazi wake. Kwa hiyo Mungu akijalia leo anaonana na wazazi wake. Sasa unavyomsema hivi ya mbele huyajui mke wangu.
Oh. Hongera. Naomba tu mvue hicho kitenge changu. Kwani huyu mamake hana uwezo wa kumnunulia nguo? Sasa naomba umvue hiki kitenge. Sasa hivi naomba umvue kitenge changu.
Sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu.
Na wewe unaniangalia nini? Hebu tulia hapa, unataka kwenda wapi? Kaa hapo. Na siku nyingine ukivalishwa nguo zangu jua kukataa. Hebu muone huko. Mamako ana uwezo wa kukununulia nguo?
Mke wangu, hebu muache basi mtoto. Huyu anakosa gani? Yaani maskini ya Mungu hajui lolote, wewe unakuja kufanya vitu kama hivyo. Haya unampiga kama hivyo unamtesa. Sasa ndo nini? Kisa kanga tu.
Hiyo hainihusu, awe anajua ama hajui, kikubwa ananisikia na kunielewa.
Mungu anakuona.
Sawa.
Mtoto wa nani? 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 Hiyo. Mtoto wa nani?
Hebu waone. Wewe unanipa hasira tu humu ndani. Yaani umeshindwa kufanya kazi, umeshindwa kutafuta kazi. Umegeuka kuwa yaya sasa kulea watoto. Alafu usubiri mimi nikahangaike ili mje mle, si ndio? Na siku nyingine naomba usirudie kumvalisha nguo zangu. Sijui kama unanielewa.
Mtoto wa nani? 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 Hiyo. Mtoto wa nani?
Sasa sema nini? Mwanangu hapa mimi na shida hatari yani.
Ah, nipange.
Acha nikupangilie. Naomba unikopeshe kuka 1000 tu. Alafu baadaye mimi nafanya kazi pale, jioni mimi nakupa kwenye hapo.
Umeanza sasa mwanangu.
Mama Nelly. Umejisahau mimi mtu wako nafanya kazi hapo kwenye matofali.
Poa, hela jioni tu. Nirekebishie.
Mimi nakugeia.
Usije kukidana sasa.
Nelly yuko wapi?
Ah, Nelly yuko home.
Au sio? Jenda shule.
Sio amefunga likizo hii mwanangu.
Baridi.
Ah.
Nakukubali, wewe mimi nakukubali. Ukifa uoze wewe.
Moja kwa moja.
Mapenzi.
Yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi
Bwana Chris. Bwana ndio nimekupitia hapa hii ndio kwa ustazi. Tunakumbuka alituambia leo.
Marekani. Hivi mimi nafikiri nimegaili. Yaani ratiba yangu kidogo imebadilika. Nadhani umenisikia.
Chris, ushavuta bangi zako saizi. Maana ukishavuta bangi tayari hadi mawazo unabadilisha kabisa yani. Wewe toka jana ushapanga ile swala kwamba huyu mtoto unanisaidia mpaka afike kwa wazazi wake. Leo unakuja kunibadilikia, shida nini?
Hivi naomba nikuulize kitu. Wewe na mke wako mmetumwa? Yaani mmetumwa kuja kunijaribu au?
Chris, yeye nashindwa kuelewa. Yaani mara hii tu unasema msaada wako umeishia hapo. Na kuhusu swala mke wangu, yani sijaelewa shida nini, yani kuna kitu gani? Hebu jaribu kuniambia.
Babu, naomba unisikilize. Naomba hiyo swala mimi nilipofikia mimi inatosha. Naomba mchukue tu huyo mtoto uende ukapambane mwenyewe. Au uende ukapambane na mke wako, mjue mnafanya vipi kuhusiana na huyo mtoto.
Kwa hiyo mke wangu amekuja hapa.
Yaani wewe unielewi au dharau?
Basi sawa Chris. Hao masuala ya wanawake achana nayo. Sisi ni wanaume, wanawake siku zote wana mambo mengi. Wewe kama ushachukua jukumu la kuweza kunisaidia, wewe nisaidie tu twende.
Hivi Kiswahili kigumu eh? Unajua nisikize. Unajua mimi nikikusaidia wewe, yaani ni sasa kama nimeingilia familia yako. Na mimi ili sipate shida yoyote na familia yako. Ni bora hili tatizo lako ukamalizane na mkeo. Sio, umenielewa?
Basi sawa Chris. Kwa msaada ambao ulinisaidia unatosha. Nashukuru sana.
Nenda.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Kim, mbona siku hizi papa simuelewi? Anakuja saa 6 kazini hapa ameisha leo, simuelewi. Ana shida gani?
Da. Yaani unachokiwaza wewe bro?
Na mimi nakiwaza hicho hicho. Kutokana na vipi? Yaani yule mshikaji tunambeba sana. Tuna force mazingira sometimes hata bosi mwenyewe hakuelewi. Lakini mshikaji hawazi wala nini, yani ajali. Juzi tu juzi nimemkuta chini kule. Tunapiga kazi huku anakunywa kuka. Kamuuliza vipi mwanangu, mbona mambo kama haya ajabu, afu tupo kazini, kazi za watu hizi. Oh, bwana niache. Kama yeye sielewi shida nini.
Unaposema hujui shida nini? Yeye ndugu yetu afu ni rafiki yako. Sawa? Sasa utakiwa uongee naye ujue shida nini. Alafu unaangalia muda mwingine anakuja amelewa, kazi, anachelewa, anakuja saa 6. Sasa tufanyeje? Yule mwana wetu tuangalie jinsi ya kumsaidia.
Unajua nini? Yule jamaa mbishi sana. Mkaidi. Yaani ukimwambia maisha kweli, ana kama unamfuatilia sana. Shamuelekeza sana. Sema hapo nini mambo yasiwe mengi. Mimi nitamfuata mtaani kwao pale, nitaenda kumpanga. Yaani nimuelekeze. Anielekeze shida nini, mbona kama hivyo? Unajua? Hivyo tu nitamfuata. Sema ni mwanangu, hapa na boy mitofanyia mizito ninavyokuambia. Ngoja nikakinde kwa maana unajua sasa. Wewe ushakula lakini
bado.
Tufumuke hivi usimbole mbole.
Ndugu yangu, yaani mwaza.
Twende hivi.
Hatimaye nimerudi tena katika sehemu ambayo nilikuokota mtoto. Siku ambayo nilikuokota ilikuwa ni siku ya mkosi sana kwangu. Manake siku hiyo nilienda kutafuta kazi. Kiukweli nitembea mji mzima sikuweza kupata kazi. Na ndio siku hiyo hiyo ambayo nilikuokota. Nimehangaika sana ili niweze kukusaidia na pia uweze kuona na wazazi wako, lakini imeshindikana. Nisamehe sana kwa maamuzi ambayo nitakayoyafanya, maanake sina jinsi. Najua ni malaika na pia ni mtoto, hauwezi ukaongea, lakini kila kitu nakiona. Sitaki unilaumu hata baadaye ukikua, kama sura yangu utaikalili au utainakili kwa haya maamuzi ambayo naenda kuyafanya. Naomba nikumbuke katika siku ya leo ambayo itakuwa siku ambayo ya mwisho kuniona katika macho yako. Naomba unikumbuke katika maisha yako yote ambayo kama Mungu akipenda wewe ukikua na uweze kukumbuka jina langu. Jina langu linaitwa Program au Marekani. Na hii siku ndio siku ambayo nilikokota katika kichaka hiki, na hii siku ndio ambayo mimi leo naamua kukuacha. Tafadhali nakuomba mtoto usiweze kunilaumu kabisa, yani nakuacha kwa amani. Anatokea msamaria mwingine mwema ambaye atakuokota Na pia utaishi vizuri, sawa? Sawa. Sawa mtoto.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Bye. Bye. Bye.